Pigia mchungaji. Pigia mchungaji.
Yes, mtazamaji wa Simamia TV, tupo na kijana mwingine. Nadhani kuna clip kama unavyoona hapo mbele ameigiza kama mwalimu na sini mbalimbali. Ni vijana ambao wanapatikana katika wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga, ambao wana vipaji vikubwa, lakini Simamia TV huwa mara zote tunaibua vipaji na tunatamani kuendeleza vipaji na tutatamani kuongea na mawili matatu msikie. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiloya Elieza.
Unaitwa?
Kiloya Elieza.
Jina la usanii nani?
Wanapenda kuniita Brother Makopa.
Brother Makopa.
Ndio.
Makopa yapi hayo?
Yaani makopa ni miogo iliyoanikwa kwenye jua na tayari kwa kutengeneza unga.
Ah, okay, Brother Makopa. Nani ambaye alikutunga hilo jina la Brother Makopa?
Ni watu tu.
Watu. Kwa nini labda jina hilo umelipata la Brother Makopa kwa sababu gani? Ulikuwa unapenda sana hayo makopa au?
Ndio, na nakumbuka kipindi niko primary, niko la tatu, nilikuwa napenda sana kuviweka kwenye begi mida ya saa 4 nakula.
Ah, kwa makopa ulikuwa unatembea naye alafu mida fulani hivi ya mapumziko unakula.
Ndio.
Poa, sasa tumekuona kwenye kuigiza unaigiza kama mwalimu na vitu vingine. Vipi hichi kipaji chako labda wewe ulikigunduaje kwamba unajua kuigiza?
Siku zote kipaji waga hakijifichi, kama kipo kitajionyesha tu. Nikikumbuka kuna siku nilimwona rafiki yangu alikuwa anaigiza kwenye sherehe, nikatamani na mimi siku moja nije niigize, na kweli nikajaribu na nimeweza.
Ah, kwa hiyo rafiki yako ndo ambaye alikuinspire wewe na wewe pia uigize na mwisho wa siku na wewe umeigiza.
Ndio.
Sawa, okay. Na labda kipaji chako unatamani ufike wapi?
Kipaji changu natamani Tanzania nzima nijulikane kama wakina Joti, Ebitoke na wasanii wengine.
Sawa, kuna vipi kwa upande wa nyumbani kwenu, wazazi wako wanakusupport kwa hiki ambacho unachokifanya na wanakijua?
Kwa wazazi ndio wanajua kama mimi ni mwigizaji. Sema kitu kimoja wazazi wanachokazia sana kwamba niigize sana na pia nisome sana.
Ah, kwa hiyo wanakuambia uigize lakini vile vile usome ili usitupe elimu, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Unawaambia nini sasa watazamaji, lakini kuna wale ambao vijana wana vipaji hususan katika wilaya hii ya Ngara. Wana vipaji lakini wanaogopa kuvionyesha vipaji vyao. Pia wanaogopa kamera, hawataki kuongea na ili kuonekana na kujulikana kwamba wanaigiza.
Siku zote waandishi wa habari ndo nguzo, yani tuseme, yani ndo mizizi ya vipaji. Kwa hiyo ukishindwa kuja kwa mwandishi wa habari yoyote, kipaji chako sidhani kama kinaweza kugundulika.
Sawa, asante sana. Malizia kwa majina yako, ulisema unaitwa?
Naitwa Kiloya Elieza au wengine kwa jina la utani wanapenda kuniita Brother Makopa.
Sawa sana, umetisha Brother Makopa.
Asante.
Poa poa.
Huyu hapa. Ni huyu hapa. Haya, safi. Mwingine? Umejaribu lakini.
Takusema.
Huyu ng'ombe ni mzuri sana. Huyu ng'ombe ni mzuri sana.
Ndio hivyo mwalimu. Mimi ni star.
Safi.